Naelewa kwa sababu pia mimi niko in the same I actually I feel like pain yangu ni mingi kuliko vile unasikia,
Alafu kujitetea.
kwa sababu mimi huyu mtumishi nimesimama na yeye, Mungu anajua tunafanya kazi ya Mungu vile mimi nafanya kazi ya Mungu vile inafaa. Nimemweka akakuwa kama mtumishi anayeheshimika sana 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 kanisani. Sasa yeye kufanya vitu kama hizi, kusema ukweli sikutarajia.
Hizi ni nini? Nilikununulia nguo ziko wapi? Nilikununulia nguo ziko wapi mpya? Unafanya nini hapa hivi?
Naosha manguo.
Manguo? Hizi ni nguo zako na za mama?
Hizi manguo unaona unafaa kuosha?
Hizi zote.
Unafaa kuosha hizi manguo?
Unaosha mpaka carpet.
Nani amekwambia kufua? Nani amekwambia kufua?
Mom.
Mom ndo amekwambia ufue?
Eh.
Ni nguo pekee yako unaosha ama kuna kitu kingine unaosha kwa unafanya kazi nyingine kwa nyumba?
Naosha hadi ndo naoshanga mavyombo.
Vyombo? Vyombo ziko wapi?
Oh my God.
Hey, hizi vyombo zote.
Jesus.
Unaona Mary?
Hey.
Mpaka sufuria.
Sandra.
Kando na vyombo unafanya kazi gani hapa?
Eh?
Kando na vyombo unafanya kazi gani nyingine?
No, naosha manguo na panguza nyumba.
Unapaka nyumba, hii nyumba yote. Rooms zote wewe unafanya? Aje. Una defend. Wewe hapo na malizana na
Sandra.
Kanisa yako. Kanisa yangu. Wote wewe simama hapo, simama hapo. Nenda malizana na wewe. Bwana. Kanisa yangu. Pale nimekutoa.
Nikwambie.
Hapana.
Uko na
Hapa nasema Maria yuko rafiki yako.
Hii ni wito.
Maria yuko.
Mbona kunipigia simu na wewe ni mgonjwa?
Na Mary, wewe mbona ulimwambia pasta amekuja? Mbona ulimwambia pasta amekuja?
Mary ni rafiki yangu, watoka nitoke.
Toka nitoke.
Wewe ungeambia Mary.
Agenda, I'm telling you, man.
Hakuna agenda.
Go to hell.
Pastor.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Watu wangu ni siku nyingine njema, tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kabla ya chochote. Na hapa watu wangu tuko meeting na tumeweza kupatana hapa. Tunataka tuzungumzie maneno ambayo imefanyika hapo jana yenye haikufurahisha watu wengi, lakini kwa hivyo ilishaanza. Tunaona ni vizuri sana tuongee. Kuongea inakuanga kitu ya muhimu sana, tunaweza pata solution, tujue venye maneno inaisha. Hapa niko na Omondi. Kwa wale wanajua Mary yuko hapo, Omondi ako hapa na mtoto wake, na hapa tuko na mgeni ambaye nataka nimpe nafasi aweze kujiintroduce, atuambie anaitwa nani ili muweze kumjua vizuri. Yeah, madam uko aje?
Kwa salama. Lakini kwa kweli si uko salama kabisa. Kwa majina naitwa Magdalene. Mimi ni bibi ya pasta. Na kuna maneno ambayo iliendelea ambayo imenipea huzuni mwingi sana. Mimi nimekuja hapa kujua ni nini inaendelea kwa sababu sijawahi amini kitu kama hiyo inaweza nifanyikia. Mimi ni mtu ambaye nimeheshimika sana. Nimejibeba vizuri kama kioo cha jamii. Lakini mambo mabaya yamenikuta na niko hapa kupata clarity, nijue mambo ilianzia wapi na kama ni ukweli hata mimi niweze kujua.
Kabisa. So kwa hivyo ni bibi ya pastor.
Mimi ndio bibi ya pastor.
Karibu sana. Labda nikuulize nani ya, unajua mimi tujaongea, tuja communicate na wewe kwamba tutapatana hapa meeting. Nimeona tu kama umeandamana na Mary. Yeye ndiye amekuleta.
Mary ni yeye amenileta kwa sababu ni yeye alinitumia hizo video kwanza. Na Mary ni mshirika wangu. Ako kwa kanisa yangu. Namjua, ni msichana mzuri. Na ni yeye aliweza kunijulisha mambo ambayo yanaendelea. Na leo nikaandamana na yeye ili tuweze kuona kama tutapata kiini ambapo hii mambo ilianzia.
Kabisa. Asante, karibu. Ya, uko aje nani Omondi?
Sana sana Binai. Mi kwanza siko sawa kabisa kabisa. Sijapata lepe la usingizi, sijatulia, sina namna yoyote ya kutulia. Ndio.
Naona umeandamana na msichana hapa.
Nimeandamana na msichana wangu, unaona vile leo ako smart. Ukiangalia jana vile alikuwa amevaa, hakuwa sawa. Alikuwa msichana anakaa kama msichana amehangaika sana kwa miaka kadhaa. Hata si miaka, ni siku tu tatu kadhaa. Makosa hufanyika kweli.
Okay.
Ndio, lakini si makosa.
Joy uko aje? Joy uko aje?
Poa.
Uko poa? Unasikia aje saa hizi uko na daddy?
Happy.
Uko happy. Okay, mambo itakuwa sawa. Yeah, uko aje Mary?
Mimi niko poa.
Uko poa? Okay, asante sana. So labda Mary, sasa wewe venye umeandamana na nani Magdalene, Unaweza muelezea kitu yenye ambayo ilifanyika jana, mlikuwa umemuelezea?
Jana, so jana like tulitoka hapo, nilienda to home and nikatuma hizo vida kwa group ya church and pia nikamtumia pia specifically. So aliniuliza like hizi ni nini? So I had to explain in details like what was there. Nikamwambia vile nilipata messages, nikipiga nani picha, Sandra picha and yeah, ikafika hadi hapo. And lakini hakuwa ananiamini. And nikamwambia sasa tuende maneno yeye leo akuje like ajione tu.
So bibi ya pastor, hii maneno wewe ndio umeijua jana ama bibi ya bwana yako ni mtu ambaye anahanya?
Bwana yangu ni mtu mzuri sana, ameheshimika, ni mtumishi mzuri. Mimi sijawahi shuku anaweza fanya kitu kama hiyo.
Uongo. Hiyo ni uongo kabisa. Amekuwa akijificha. Pande yako anaonyesha sura mzuri, lakini kwa kanisa anatega.
Lakini sasa unaona mimi ni bibi ya pasta na mbeba kama mtumishi wa Mungu.
Hapana, kwa nyumba. Hiyo ni kwa nyumba. Kwa nyumba ile kama mwanaume atajielekeza kama mwanaume kwa nyumba. Priority zake kwako atajionyesha kwa nyumba, lakini kwa kanisa yako pale anajaribu kuangalia makondoo kondoo pale na pale, yule mwenye yako weak ndio anatega. Hiyo ni uongo. Mimi ndo nakwambia leo, leo hii utajua ukweli.
So pastor, nani bibi ya pastor, makosa ilifanyika jana na makosa ilifanyika by the way haikufurahisha mtu yoyote na ni kitu yenye hata Omondi hapa haku expect kwamba itafanyika. Bibi ya Omondi unajuana naye vizuri, si ndio? Ni mshirika wenu.
Ni mshirika mzuri, amekuwa kwa praise and worship, amekuwa akijitolea sana kwa kazi ya Mungu. Yaani hii kitu hata inashtua sana kwa sababu wale watu wako involved kwa hii kesi ni watu huwezi fikiria kama wanaweza fanya kitu kama hiyo.
Hiyo yote inaisha leo. Hiyo yote inaisha leo. Mimi kwa sasa niko na machungu sana. Sijapata lepe la usingizi. Imagine Magdalene, wewe kama bibi ya pastor. Unajua pale nimetoa hiyo kiwanja. Angalia vile hii kiwanja ilikuwa inakaa kama kibanda. Kanisa yenyewe watu walikuwa na ubiri, walikuwa na shiriki nje. Angalia. Saa hii bwana yako James, Pastor James, anaweza nitendea kitendo kama hii kweli? Ni sahihi?
Lakini sisi wote unaona Bwana Omondi tuko in the same situation. Actually mine is very much worse kwa sababu mimi naonekana pale mbele ya kanisa. Mimi ni mama wa kanisa, nimeheshimika sana.
Wewe pande yako uko sawa, wewe hauna shida. Shida ni pastor na mimi. Mimi pande yangu nimejitolea. Imagine from scratch. Wewe yako ilikuwa kuingia kwa kanisa, kuingia praise and worship, kuhubiri, kutoa announcements, kuongea machama pale na pale, lakini yangu ilikuwa nimejitolea. Imagine title deed. Imagine gari ya pastor nyende anakimbiza na hapa na pale nayo. Kumbe anakimbiza wakondoo. Wewe sasa ile uko nyumbani unatayarisha mlo kila kitu, lakini pastor ako pale anafanya nini? Anachukua bibi yangu, anampeleka wapi?
Unajua the betrayal that comes with cheating. I mean, hiyo aibu yote. Wewe ni sawa, hata mali yako iko hapa ya kanisa unaweza chukua ukitaka saa hii. Mimi nitaficha wapi uso mbele ya watu, nitakaa wapi?
Wewe heri wewe. Wewe unaweza badilisha kanisa, unaweza ingia nyumbani utulie mwezi nini, lakini mimi
Unajua watu wetu wote saa hii washajua. Na kwanza Mary yeye mwenyewe anatuma. Mary hata naweza mblame, alinisaidia kujua yes, lakini kwa nini unatuma kwa group?
Yeah. Si watu wa kanisa wajue.
Watu wote wamekuja wakajua.
That's the main point, wajue.
Lakini tungekuja kwanza tu solve hii issue ndio tujue
Hakuna kusolve. Hadi huwezi jua ni watu wangapi wanafanyia hivyo.
hata tu kwa tumejua kwanza kama ni ukweli, wewe umeshaanika kwa kanisa. Sasa sijui nitaongea na nani, sijui nitaambia watu nini.
Yeah. Acha tu aibu ikukute cause me I was trying to help.
Bi Pastor, Bi Pastor, acha nikwambie kitu moja.
Unaona?
Jana tuliandamana ana kwa ana. Nikawapata red handed. Hawezi sema kama ni ukweli ama ni urongo. Tulipatana nao ana, yani tulipata red handed.
Hivi.
Caught on the act. Sasa hapo hauwezi justify useme kama ni ukweli ama ni uongo.
Na hii nimekutumia hiyo video.
Video ndio ulipata. Uliopata wakiwa walikuwa uchi ama walikuwa na mavazi? Wewe vile uliona.
Mimi kusema tu ukweli, niko very heartbroken na sitaki kuongezewa another blame kwa sababu I'm going through a very hard situation right now.
Pole.
Hata sijui nitaanzia wapi, sijui nitaangaliaje hata watoto wangu, achana hata na watu wengine. Watoto wangu wenyewe akiona hizi vitu sijui nitawaambiaje kuwa
Kushoa na watoto wengine huko nje bila ila wewe.
Nikuulize bibi ya pasta, umeacha wapi pasta mwenyewe? Kwa sababu nilikuwa na expect kwamba mngeandamana na yeye kwa hii meeting tuongee pamoja.
Pasta mwenyewe hata jana amekuja nyumbani, nimejaribu kumuuliza, hataki kuexplain, ameshaenda, sijui ashiki simu. Mi sijui ako wapi kwa sasa.
Alilala nyumbani?
Hajalala nyumbani.
Hakulala nyumbani?
Tangu jana usiku sijamuona. Aliniacha tu hapa after nimemuuliza what happened, alinirushianisha mikono na akaenda.
So hamkujaribu kuongea kuhusu hii issue?
Hakutaka ku explain. At least ningejua nini inaendelea, lakini sasa kusimama hivi kujielezea kama mwanaume hata hakujaribu.
Ako guilty. Piga hesabu sahii ako wapi? Ako na bibi yangu. Jota mimi bibi yangu hajalala nyumbani, sijamuona tangu jana. Tangu nimfukuze sijamuona.
Sasa bibi ya pasta, wewe ni mtu mzima najua, na wewe ni mtu umepitia mambo mengi najua. Kwa hii maneno ishafanyika. Hatuwezi sema kwamba kuna vile tutaibadilisha, ilifanyika na watu wameshajua, kila mtu anasema kwamba Mary ameweka hizo video zenye alikuwa anachukua pale kwa group. Wewe unaichukulia jama ni kitu gani labda imekuleta? Kusolve maneno ndio umekuja, si ndio?
Kufika hapa sijui ni kusolve gani tunaweza solve, kwa sababu number one pastor mwenyewe hayuko, hapatikani. Again, hii already ishaniletea aibu kabisa. Wazazi ndio hao wamenipigia simu, hata nimeshindwa niwaambie nini. Watu kwa kanisa, yani hujui utaanzia wapi kusolve. Hujui ni kwa kanisa utaenda uongee na watu, hujui ni ndoa yako, hujui ni watoto, hujui ni wazazi, yani iko tu kila pahali, sielewi. Sijui tuanzie wapi.
Ni ukweli kwamba nani Omondi hapa amesaidia sana hiyo kanisa nani, bibi ya pastor?
Hiyo nayo naweza kubali. Huyu kijana amesimama na sisi sana kwa hii ministry. Yeye amesimama sana na kazi ya Mungu. Ametupea hii uwanja. Hata hii gari pastor anatembelea ni yeye alimnunulia.
Okay.
Mlikuwa mnatumia pikipiki. Kwanza kifunguo nimechukua. Itabidi hiyo kanisa hata haiko. Naiangusha, title deed nachukua. Hiyo uwanja heri nimesha ikue shamba.
Kwa hivyo bibi ya pastor, wewe utamaliza aje na pastor na bwana yako, yani utamaliza aje na bwana yako imani?
Nitamalizaje na yeye na yuko hapa? Hata hatujaanza.
Kwa hivyo
Nitamalizaje na yeye?
Kwa hivyo wewe kitu imekuleta hapo unataka kupatana na yeye.
Mimi nataka kwanza kujua huyo bibi yake kwanza akuje. Unajua huyo bibi ya Omondi ni mtu pia nilikuwa nimemweka karibu sana kama rafiki yangu. Tulikuwa tunashiriki na yeye. Mi nilikuwa na mguide vizuri kama mama young mother. Lakini sasa unaona ile mambo anafanya behind my back ni mambo mabaya sana.
Mbaya, mbaya sana.
Mimi ningetaka kwanza yeye mwenyewe pia akuje hapa. Hata yeye awe nielezee nini ilifanyika.
Sasa kwa kitu yenye labda najua hukujua hii maneno venye ilianza vizuri sana, mi ningeweza kabla ya nini tujaleta hapa Sandra na kabla tujaleta hapa bwana yako, mi ningependa Mary aweze kukuelezea aliipata aje, kwa sababu Mary ndiye alitupeleka pale after amesha pitia mambo ya nani, ameshapitia simu ya Sandra akapata kila kitu yenye ilikuwa inaendelea pale, akapigia Omondi simu.
Tueleze.
Omondi alikuwa kazini Nakuru, akamwambia ufike leo kwa sababu hawa watu naona wamepanga kupatana nini lini leo masaa kama hii. Yeah, Mary unaweza elezea labda ama ulikuwa umemwambia ama mwambie tu pia watu wajue kwamba umemwambia.
Okay. So it was on a Wednesday. Wednesday tulikuwanga service. So after service, like mimi na Sandra sino tuko marafiki. So tulikuwa tunapiga picha nje ya kanisa. In the process, message ikapop ya Pastor James. Na ilikuwanga message like niseme fishy. Unaona? Message inasema ati to meet saa 8. Unaona? To meet saa 8 wapi kesho? Unaona? So kwa hiyo message nikakuwa curious kujua wana meet kwa nini. Unaona? Nikafungua messages zake, nikaanza kuscroll, kuanza kusoma. Na vitu zilikuwa hapa zilikuwa like vitu za zinafurahisha. Like ni watu wamekuwa wakikuwa na an affair for some time. Unaona? And they were having like sex. Watu wamekuwa wakifanya sex, wamekuwa like wakimeet up some places. Hadi kuna penye jana hadi nilishtuka wakisema tu walikuwa wanaenda ushirika sijui wapi.
Na mimi sikukua ati wao wawili, washirika wengine hawayuko, ni pastor ako na Sandra. It was so fishy. So hiyo ndio ilinifanya nikapigia Omondi nikamwambia whatever that is going on, cause yeye ndio mtu wa kwanza ningeambia, singeenda kuambia anyone, unaona? So vile tulimwambia, nikamwambia akuje hiyo jana saa 8 tuwapate, cause I was very sure wanapatana hiyo saa 8, unaona? Yeah, so that's why nilipigia Omondi, tukaenda tukawapata hapo. Na hiyo usiku hiyo video nilichukua nikakutumia, but huku unaniamini, but it is what it is.
Unajua siku hizi kuna AI wewe. Mimi nilidhani mnataka kuniharibia boma yangu.
Ai, hiyo si AI jamani, tuliwapata naked. Huko ona hujui sura bwanako vile yako.
Wakati ulinitumia kwa video, sikuwa naamini ya kwanza. Kwa sababu siku hizi unajua watu wanatengeneza video.
Eh, najua. Lakini hiyo ni kitu iko. Sandra, bas pigeni Pastor James akuje hapa na nani na Sandra waoneshe message zao, cause message ziko kwa simu unless kama wamedelete.
Sandra.
They do have an affair.
But hata kando na hivyo pia jana waliweza kukubali wenyewe kwamba wako kwa mahusiano.
Eh, wewe wako na mahusiano walikubali.
Sasa hata hakuna haja ya kuangalia message though, tutajaribu kuangalia tuone ndo turudishe labda madam hapa aweze kujua zaidi. Lakini sasa unajua I'm very sure sasa hiyo washakuwa wajanja, but tutajaribu kuchukua simu zao tuweze kuangalia kama tutapata kitu hapo ndani. Yeah, sasa Omondi utaambia nini kabla tujatafutana na hawa watu? Utaambia nini hapa bibi ya pastor? Pia usimbebee lawama sana kwa sababu yeye hakuwa anaelewa kitu bro.
Pastor, bi pastor, hata tukisema makosa imefanyika, kosa ya kwanza ni kosa, si kosa. Kosa ya pili kurudia kosa ndio kosa. Lakini hiyo imekuwa ikitendeka.
Lakini mimi sikujua kitu yoyote.
Au kujua, ndio maana sikulaumu sana, sikuwekee msalaba sana. Unajua kwamba washaipatana washaienda Sarova.
Ati washirika.
Mimi hakuna kitu. Unajua wakati pastor
Bibi yangu anajilaumu kwamba ati alikuwa mgonjwa siku mbili. Siku ya pili ndo alipata maumivu kabisa. Mbona kwenda kwa Magi, kwa Mary? Yeye kwa bedroom, matrimonial bed, bedroom yangu, wakiwa uchi, uchi wa mnyama. Ati anamuombea.
Anamuombea.
Ndio
Alikuwa mgonjwa.
Anasema alikuwa mgonjwa.
alikuwa mgonjwa ati ndio apone. Hiyo okay, hiyo ni kielelezo gani kwa kama pastor? Au kama bibi ya pastor wewe? Wewe unaona aje? Vile ni overreact ni sawa ama si sawa? Ama ni overreact sana?
mimi nakuelewa kabisa. Naelewa kwa sababu pia mimi niko in the same I actually I feel like pain yangu ni mingi kuliko vile unasikia,
Alafu kujitetea.
kwa sababu mimi huyu mtumishi nimesimama na yeye, Mungu anajua tunafanya kazi ya Mungu vile mimi nafanya kazi ya Mungu vile inafaa. Nimemweka akakuwa kama mtumishi anayeheshimika sana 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 kanisani. Sasa yeye kufanya vitu kama hizi, kusema ukweli sikutarajia.
Haujaishuku hata chochote, hata kitu yoyote, amechelewa nyumbani, program yake.
Unajua ukiwa kwa hii kazi ya Mungu na wewe ni pastor, unaongea na watu wengi, watu wa kanisa wanakuhitaji sana. Lazima uwape guidance, lazima uombe na wengine, hautafikiria vitu kama zile. Especially bibi yako ambaye wewe najua ni mtu umesimama, unapenda Mungu sana.
Kabisa.
Umesaidia kanisa.
Kabisa.
Hivyo mimi niliona kuongea na bibi yako si issue, kwa sababu pia yeye najua anakuheshimu. Sijui pahali walienda wakafika pahali eti wanaweza pelekana kwa nyumba yako, kusema ukweli sijui.
Mimi hata sielewi.
Na nikuulize hivi Bi Pastor, kwa sababu huyo bwana wako hata kulala nje huwa analala. Huyu mtoto alituambia kuna wakati anaingia hapo kwa nyumba ya Omondi analala huko. Yeye akitoka kwambiangi mahali anaenda hiyo usiku ama unajuanga mahali anaenda usiku?
Wacha nikwambie, kusema ukweli, kazi ya pasta nayo, kukuwa bibi ya pasta lazima ukuwe roho ngumu, kwa sababu pasta ako na kazi mingi sana.
Kabisa.
Saa ingine anaenda mlimani kuomba, saa ingine anaenda kesha kwa kanisa. Unajua utashinda umemfuatilia kwa sababu pia huyu ni mtumishi wa Mungu na umemwamini.
Kabisa. Yeah. Kabisa, yeah.
Umemwamini sana. So wakati mimi ametoka kwa nyumba sitashinda nimeulizana sana, nimefuatilia sana eti umeenda wapi, ati nishinde nimekupigia simu. Kama umeniambia umeenda kuomba, mimi nakuamini hivyo.
Yeah, kabisa.
Kwa sababu kutoka kitambo hajaini, okay, mimi sijui kama ni mimi nimekaa bila kufikiria mambo zingine, lakini sijawahi ona dalili kama hizo.
Hajawahi.
Sasa kusema ukweli niko na Sijui.
Na simu yake huo unashika?
Simu yake huo unashika?
Mimi sishiki simu yake sana. Sishiki sana kwa sababu venye nimesema mi naamini bwana yangu na namwamini kama mtumishi wa Mungu pia.
Na late night calls, ile simu imepita baada ile masaa ya kupigiwa simu.
Wakati unajua pia washirika wengine wanataka maombi usiku. Washirika wengine wanaweza kuwa mtu amengojeka usiku, mtu amekosana na bwana yake usiku. Sasa unajua akipigiwa simu, sitafuatilia sana nijue ni nani anampigia. Kwa sababu mi naamini anaombea watu, anasimama na watu, ana encourage watu. Mtumishi wa Mungu ako na kazi mingi.
Ni sawa sawa madam, si tumekuelewa upande wako. Sasa kwa hivyo umesema tutafutane na Sandra na tutafutane na pastor.
Tafadhali kama inaweza walete tu hapa mimi ndio sasa tujue kama kuna kitu inaweza solviwe isolviwe tujue.
Hapa hapa leo.
Mimi sana sana kwa watoto wangu mimi.
Mimi nisha decide. Mimi
Watoto wako nyumbani?
Watoto wako walienda kwa shosho yao.
Oh, kwa hii mapumziko. Okay, ni sawa sawa.
Yeah.
So guys, hapa sisi tunataka tufanye aje? Tutafutane na pastor na tutafutane na Sandra ambaye ni mke wa Omondi ili tuweze kujua venye hii maneno tunaweza iweka sawa. Director kwa saizi utakata ili tuweze kufanya communication na wao, tujue vile tunapatana.